Kama mnakumbuka siku chache zilizopita Master J alizungumza kuhusu hili swala, akasema kwamba ni ngumu sana kwa Bongo Flava kufika mbali kwa kutumia sound za watu. Aliandika, narudia tena, vijana mnapambana sana na siku hizi mnapiga hela ndefu, sema msijisahaulishe kuwa safari ya international bado sana, naomba muendelee kukaza zaidi, asanteni. Be creative, international hatutafika na sound za watu. Of course palikuwa pana reactions kibao juu ya hili jambo kwa sababu kwa panazungumzia muziki wa mapiano na issue zingine kama hizo. Well, leo baada ya issue ya Diamond, nyimbo zake 7 kuchukuliwa na kufananishwa kimelody na nyimbo kutoka Nigeria, watu wakawa na comments juu ya hizi story na reaction zao. Mmoja akakumbushia na kusema kwamba Master J alizungumza hili. Alisema, yani ukweli usemwe, hakuna kuogopa. Hawa mashabiki wa kutengeneza watakaokuja kwenye account za wasanii kuwashambulia ni wajinga sana, tena sana tu, sababu kitu kinaonekana. Na juzi tu Master J katoka kusema hatuwezi kufika kokote kama tutakopi vya watu wa nje, hatuwezi kabisa. Na baada ya kuona hii comment, of course Master J alidondoka hapo chini na kunyosha maelezo zaidi. Master J alireact na kuandika simple tu, yani maelezo yake kuhusiana na kwamba baadaye watu watakuja kumuelewa zaidi vitu ambavyo anavizungumza sasa hivi. Master J aliandika, wengi watakuja kunielewa baada ya miaka 5 tu. Kwa sasa hivi nawaacha na mihemko yao ya utimu, nishawazoea. Akaeka emoji ya kucheka na emoji of course ya kushukuru, as in emoji ya asante. So anachokizungumzia Master J hapa ni kwamba sometimes unapokuwa una attack hivi vitu negatively kama njia ya kukosoa, watu ambao wako kwa team za hao wasanii wanakuja na kuanza kutukana na kukosoa wewe na kuanza kuona kama vile ushapitwa na wakati, you're old school, mbona ukufanya hivyo kwenye miaka ambayo wewe ulikuwa unafanya Bongo Flava, sasa hivi ndio unawaongelea wenzako na vitu vingine kama hivyo. So Master J, ili tu story isiwe ndefu, akaamua kusema mtaona na kumuelewa zaidi baada ya miaka 5. Hiyo ndo kauli ya Master J juu ya hii issue ambayo inaendelea sasa hivi ya Diamond Platnumz na hizi ngoma 7 kutoka Nigeria.